Sawa, Dokta, tumekutana bwana KMC hapa na mchezo umemalizika, Young Africans wanafanikiwa kuibuka na ushindi, lakini wanaweka records. Nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza Mbeya City, sidhani kama toka iumbwe imewahi kukutana na hiki kilichotokea leo ya dakika 45 za kwanza wanapigwa goli 5.
Sasa wewe unaona mchezo kabisa hapo, mechi ilikuwa hamna leo. Yanga Afrika wameshafanya ya kwao, wameongea na Mbeya City hapo nyuma mwiko, wameachia mabao. Yaani ukiwatizama nyuma mwiko walivyocheza leo ni tofauti kabisa na ambavyo wamecheza dhidi ya Mbeya City first leg, yani mechi ya kwanza ukiangalia first leg ilikuwa inakupa kwamba wao ni ligi kuu Tanzania bara wanacheza kati ya Mbeya City na Yanga Afrika. Lakini leo ukiangalia Yanga alikuwa imekuja kucheza na timu ambayo haina uhai. Maana yake Mbeya City kwanza wachezaji watano ambao ni first 11 wa Mbeya City leo walikuwa hawapo uwanjani kwenye pitch. Ukiuliza sababu za msingi kwa nini hawajaanzishwa huwezi kujua, lakini baada ya hapo unaona kwamba wamejitahidi wamepata mabao 6, lakini sio ya kufurahia. Unamfunga kibonde kama huyu bao 6, unafurahia nini? Kuna timu hapa kweli hapa? Hapa hamna timu. Yaani ni kwamba kila mpira ambao umeenda golini ulikuwa ni goli. Mipira michache tu ambayo imeenda kule lango haikuwa goli. Mbeya City hapa dakika 90 zote wanapata shot on target moja tu ambayo ilipigwa first half kama unakumbuka dakika za mwishoni. Baada ya hapo ni mara ngapi wamefika kwenye box la mpinzani? Hukuti Mbeya City. Yaani ukiangalia kwamba kulikuwa kuna mpango wa wao kupata ushindi leo, ulikuwa unaona mpango upi? Kwa sababu wako defensive wise wanazuia, wakati ukuta wao kuzuia hauwezi kuzuia safu ya ushambuliaji ya Yanga Afrika. Lakini mara ngapi wamefika kwenye box au Mbeya City? Yaani box la mpinzani wamefika mara ngapi? Yaani box la Yanga. Ukiangalia first half wamegusa mara mbili, second half mara tatu. Hiyo timu itapata uhai wa kupata ushindi kweli hata draw? Kwa leo walikuja kugawa alama tatu kwa Yanga Mbeya City.
Kuna clip inatembea sasa hizi naiona, ulisema leo Yanga anatoa draw. Yaani watu wanajiuliza wewe ujasiri uliupata wapi?
Ujasiri kwa sababu niliangalia Mbeya City ambayo ilicheza na Yanga mechi ya kwanza pale Mbeya kuna uwanja Sokoine na wakatoa draw, unaona nzuri ya bila kufungana. Ndio sababu ambazo zilimpelekea niamini leo Yanga anatoa draw tena kwa sababu ya ubora huo. Kama Mbeya City wangekuja kucheza kama vile walivyocheza dhidi ya Yanga Afrika mechi mkondo wa kwanza, maana yake leo kuna possibility kubwa ya Yanga Afrika kutoa draw hapa. Lakini leo ukitizama ni kama vile Mbeya City wamejiandaa kuja kugawa alama tatu kwa Yanga. Yaani walijua kabisa hapa tunakuja kupeleka alama tatu kwa Yanga Afrika. Wao ni Mbeya City. Yaani wamejiandaa kuja kutoa alama tatu kwa Yanga Afrika. Kwa maana yake leo kulikuwa hakuna mechi, ilikuwa ni mazoezi hapa.
Du.
Kabisa leo ilikuwa sio mechi.
Na bahati nzuri tunazungumza hapa, watu wengi wanakusikiliza maneno yako ambayo unasema kwamba
Nakwambia leo ilikuwa sio mechi, mazoezi. Hakuna mechi ya design hii. Yaani wewe kila Yanga akishambulia ni goli. Kila akishambulia ni goli. Sasa ni mechi kweli?
Si kwamba kuna zile siku kwamba unaingia kwenye mfumo.
Hapana, yaani ukiwatizama Mbeya City leo ni kama walijiandaa kutoa alama tatu kwa Yanga Afrika. Maana yake labda ni mipango imefanyika nje ya uwanja, huwezi kujua. Lakini kocha wa Mbeya City tuwaulize, kwa nini wachezaji watano waliocheza mechi ya kwanza leo hawajacheza? Wako wapi?
Wachezaji
Watano ambao walicheza mechi ya kwanza dhidi ya Yanga ambao iliisha sare mechi kule Sokoine, leo hawajacheza wachezaji wa kikosi cha kwanza.
na ni wa kikosi cha kwanza.
Leo wengi walioanza hapa ni kikosi cha pili. Sasa kama kocha mwenyewe anakupangia kikosi cha pili, maana yake amekubali kufungwa kabla ya mechi kuanza.
Du, sawa, tunaelekea kwenye mbio za ubingwa sasa. Unamuona mpinzani wako namna ambavyo Yanga amekuwa wa moto.
Mpaka sasa hizi ana pointi 47 kwenye michezo ambayo ameshacheza, maana yake sisi tuna pointi 39, maana yake ametushinda alama 8. Kama ametushinda alama 8, maana yake yeye ndo anaongoza ligi kuu na possibility ni kubwa ya kuchukua ubingwa dhidi yetu sisi. Sisi tunao nafasi ya kupigania ubingwa ingawa bado it's so hard kupata ubingwa kwa sababu imebakia michezo 11. Imebakia mechi 11 ambazo mechi 8 Yanga Afrika acheza kwenye uwanja huu wa KMC.
Yanga kabakiza mechi?
Kabakiza mechi 11 ligi kuisha.
Ehe.
Yanga Afrika mechi 8 atacheza kwenye uwanja huu wa KMC wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Alafu mechi 3 away. Sasa najiuliza swali, hizo mechi 8 hapa uwanja wa KMC atafungwa au atatoa sare? Huku nikiamini au nikitarajia walau atoe sare 3 na apoteze michezo miwili. Je, hilo linawezekana? Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba dua, tuendelee kucheza mechi zetu kama Simba, tuhakikishe kwamba kila mchezo tunashinda, lakini wao tukiwaombea dua ya draw au kupoteza, hasa kwa mechi yetu dhidi na wao, na itachezwa tarehe 3 mwezi wa 5 na mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Hiyo ndio ambayo itaamua nani atakuwa bingwa.
Nafasi ya Simba kuwa bingwa inaonekana ni finyu.
Nafasi ipo, sio finyu, kwa sababu so far tukishinda mchezo wetu wa mwisho wa mkononi, maana yake itakuwa zimebakia alama 5 ambazo yeye anatushinda. Kama ni alama 5 zimebakia, maana yake ni michezo miwili kupoteza. Aidha wapoteze wa draw mbili, wapoteze mchezo mmoja au wapoteze michezo miwili kwa mfululizo. Hilo inawezekana kwenye mpira wa miguu, ndio maana nakwambia ubingwa bado tunao na bado tuna nia kugombania ubingwa kwa sababu ligi bado haijaisha. Wao bado michezo 11, sisi tumecheza michezo 12 ambayo michezo ya away ni 6, ya nyumbani ni 6. Wao wamebakisha michezo ya away mitatu, ya nyumbani michezo 8. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa zipo.
Kwa hiyo Dokta, mahesabu ya ubingwa yamekaeje?
Mahesabu ya ubingwa ni kwamba Yanga tumfunge mechi moja ya tarehe 3 mwezi wa 5, inawezekana.
Labda wana Simba waelewe mahesabu yake. Inawezekana.
Yanga afungwe na Azam, atakuwa amepoteza alama 6 hizo. Simba atangaza ubingwa na draw hii, draw moja hapo Yanga Afrika atakabidhi rasmi ubingwa kwa Simba Sports Club ambaye atakuwa ndio bingwa mpya wa NBC Premier League.
Hayo ndio mahesabu hayo.
Hayo ndio mahesabu, lakini kama hilo haitatokea, maana yake kwa michezo 8 ya nyumbani ambayo Yanga Afrika atacheza hapa bila kupoteza na michezo mitatu ya away atacheza bila kupoteza, maana yake possibility ya yeye kuwa bingwa ni kubwa sana.
Dokta, jana niliona umeandika kwenye peji zako Yanga Afrika leo lazima adondoshe alama. Vipi imekuwaje tena?
Yanga Afrika leo ilikuwa lazima apoteze, atoe draw, lakini kwa sababu walivyokuja namna walivyokuja Mbeya City walivyokuja kucheza na Yanga leo, walikuja kama vile wameshajiandaa kufungwa na Yanga, kwa sababu ulikuwa uone wana mpango kazi kuanzia nyuma kwenye build up phase, uone wakicheza kitimu kwamba hii timu inataka matokeo. Maana yake kwa lugha rahisi ni kama walijiandaa kufungwa na Yanga Afrika leo, kwa sababu dakika 3 tu 4 5 ya mchezo waishapigwa bao 3. Yaani wewe dakika 10 tu ya mchezo Mbeya City ishapigwa bao 3, maana yake alijiandaa kufungwa na Yanga. Alafu ukiangalia kocha kiufundi, tactical approach ambayo alifanya leo ni ya 4-4-4-2 defensive tactical approach ya mchezo, lakini wachezaji watano first half kawaanzisha nje why bila sababu za msingi. Kwa nini michezo yote hiyo wamecheza wachezaji ambao ni first half? Leo walioanza first half watano wakawa off pitch, uangalii sababu. Kwa hiyo hawa leo wamekutana timu nyepesi.
Ongea, Yanga iko vizuri, nyepesi ipi?
Mbeya City.
Ngome ni kazi ana ule fresh Sasa sawa, subiri.
Mbeya City nyepesi na unashangilia yes yes yes, Mbeya City hii kaka.
Yanga nyepesi, Mbeya City nyepesi ndio. Simba na
Jepesi.
Tumefanyaje?
Jepesi.
mara ngapi?
Bana, nini kimemkuta
Mara sita. Mara sita.
Mara sita na nini?
Mbeya City? Nini kimemkuta Mbeya City?
Mara saba. Sasa subiri.
Familia ni msaidi maki.
Ngoja kwanza, ongea moja.
Ngoja. Mbeya City unasema ni nyepesi. Umeelewa? Akapiga ile goli 6. Umeelewa? Simba hiyo unasema yeye kwamba ni ngumu. Nimempiga mara 6, nimempiga mara 5, mara 6, alafu mara 7 tukasuru nao.
Mara sita mfululizo.
Kwa hiyo nauliza swali moja kwamba Mbeya City, naomba sikiza, Mbeya City na Simba ipi nyepesi?
Mbeya City kapigwa 6. Mbeya City kapigwa 6.
Wewe nimekufunga ngapi?
5.
Kwa mchezo gani? Kuna mchezo upi?
Kwenye ligi kuu nimekupiga mechi, nimekupiga goli ngapi?
Of course umetufunga mara 6 kwa makando kando.
Mara nini?
Makando kando nje ya uwanja.
Hapana, usijue makando kando. Cheza tuweka tuweke. Yanga ndo ambaye waanzilishi wa football Tanzania hii.
Umeanzisha wapi mpira? Imeandikwa wapi?
Yanga mwaka 35.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba Yanga ndio waanzisha mpira?
35 ni Yanga. Mwaka 35 ni Yanga.
Mbona unapenda kudanganya watu hadharani wewe?
36 ni wewe, yani Yanga wa 35 ni baba yako mzazi. Umeelewa? Wewe ni mke wangu mwaka 36. Mimi ndo nilianzisha mpira wa Tanzania.
Umeanzisha mpira wapi wewe?
Mimi nimeanzisha mimi.
Ligi kuu Tanzania bara kuchezwa mwaka gani?
Baba,
Tulia kwanza.
Maki, Maki, Maki.
Ligi kuu ya Tanzania bara mwaka gani kuchezwa?
ukisema ligi kuu Tanzania bara mwaka gani? Miaka yenu nyie, miaka nyuma unajua ilikuwa inaitwaje? Miaka nyuma.
Akumbuki.
Unajua?
Nakuuliza wewe, ligi kuu.
Wewe mweza mwaka 90 na ngapi? 94, 90 ngapi? Mimi naweza mwaka 82.
Wewe.
Mimi na wewe mimi mkubwa.
Wewe.
Nimekuuliza swali. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaitwaje?
Kaka wewe baba mdogo. Wewe baba mdogo.
Wewe sina unajiita mo.
Maki, nataka ujibu swala la Dr. Mo. Ulisema kwamba kikosi kilichopangwa, subiri kwanza.
Nimekuuliza.
Nataka ujibu hili swali la
Kikosi kilichopangwa leo cha Mbeya City ukikitizama, wachezaji watano wa first half hawakupangwa leo. Ukiniuliza mimi sababu za msingi sijui.
Wachezaji watano first half ndo nini?
Watano kivipi? Sababu kivipi?
Wachezaji watano ambao ni wa first 11.
Wa first half ndo nini?
Wameumia, majeruhi au ni nini mo?
Yaani ongea Kiingereza kama unakijua Kiingereza, ukijua first half ndo nini?
Ngoja. Walikuwa mo ni majeruhi.
Wachezaji wa kwanza first 11 ambao huwa ni first 11 wa Mbeya City hawakuanza leo.
Hapo sawa sasa. First half
Hapo kila janza.
First half ukiangalia Mbeya City wamepiga shot on target.
sio first half, sema first 11.
First half bana, hebu tulia kwanza, chambua.
First 11, first
First
Kipindi
11.
half maana yake ni kipindi cha kwanza.
cha kwanza.
First 11 wachezaji.
Sina maana hiyo.
Ah, poa.
First half kipindi cha kwanza.
Brother, mimi mwenyewe nipo kwenye hizo commentation hizi kabla wewe hujaja kazini hapa.
Kipindi cha kwanza ukiangalia, kipindi
Kwa hiyo maana yake nini?
Yes, okay.
cha kwanza ukiangalia first half. Sasa kipindi cha kwanza ambacho ni first half ukiangalia shot on target ambao Mbeya City wamepiga shot on target hii Yanga Afrika kwa shot target tatu na zote kamba.
Ngoja mimi naongea naye. Ndio timu ambayo ilikuwa mzuri.
Maeneo touching balls.
Ndio.
Wamegusa miguso mingapi kwenye 14 zone, kwenye eneo la box?
Nani wewe?
Mbeya City mara hii Yanga Afrika wamegusa mara 18.
moja.
Maana yake nini?
Maana yake nini? Maana yake hawakuwa bora kuanzia kwenye eneo la ulinzi defensive na hawakuwa bora kwenye maeneo mengi. Wachezaji wao wengi ambao ni first 11 hawakupata nafasi ya kuanzishwa leo. Kwa nini kocha hajawapanga wachezaji?
Nafasi vipi hajapata vipi nafasi?
Hao ndio miundombinu.
Ngoja mchezaji siku zote Mo, nisikilize.
Miundombinu hiyo.
Mo, mimi najua mpira. Mchezaji kama hajaanzishwa kwenye first 11 inategemea Kwambapo kwenye mazoezi, performance ya mazoezi.
Na nini?
Mchezaji angalia performance ya mazoezi ndio anapangwa. Huwezi kumpanga mchezaji. Umeona kama Diarra alimaliza kadi yake, alimaliza ile adhabu yake. Lakini leo mechi ya kwanza atakiwa acheze. Lakini kuna nini kwamba coach ameangalia performance ya mazoezi, akuwa tekniki yuko vizuri. Kwa leo hajapangwa. Kwa hiyo huwezi kulazimisha wala wachezaji unaohitaji wewe wapangwe ni tofauti.
Ndio wachezaji tegemezi wa timu, kwa nini hawapangwi?
Cha kwanza, ngoja. Yanga amecheza na TMA FA. Sawa, tumefunga goli 1-0. Hebu nitajie mchezaji wa kwanza first 11, nitajie wa nne na kupa 10,000 sasa hivi.
Nisikilize.
Nitajie wachezaji wa nne TMA na Yanga waliocheza.
Sizungumzii Yanga.
Na sio nataka first 11.
Sikiliza. Mimi sizungumzii Yanga. Yanga haikuanzia first 11 na ikashinda sababu si timu hiyo kubwa. Naizungumzia hii timu ya Mbeya City ambayo ni ndogo versus timu kubwa. Hivi wewe timu ndogo unakwenda kupambana na Yanga Afrika. Wachezaji wako wa first 11 yako ambao ni normal first 11 huwapangi watano.
Bwana, mimi nataka tuondoke, mimi nataka tuondoke. Muda wangu umeisha, Maki sikiliza. Muda wangu umeisha. Nataka swala jibu la Dr. Mo. Uliahidi, ulisema kwamba Yanga leo ana draw.
Ni kweli.
Sawa, kilichotokea ni ambacho kutarajia.
Alisemaje? Sijamsikia mtandaoni, sijaingia.
Nilisema Yanga ata draw leo. Kwa nini ata draw?
Uliweka dau gani?
Sikuweka dau, ila nilisema ata draw.
Ata draw kivipi?
Kwa nini nilisema ata draw?
Kwa nini
Nilitathmini mechi ya mkondo wa kwanza ambayo ilikuwa pale Sokoine.
Unatathmini kivipi mkondo wa kwanza?
Namna ambavyo
Sokoine. Sio Sokoine, Sokoine.
Okay, Sokoine.
Wewe Mo, afu wewe mwenyekiti wa Ifresa, mbona kwa kama una akili?
Sokoine.
Wewe nani?
Sokoine.
Una akili.
Haya, pale Mbeya kuna uwanja CCM Sokoine.
Sokoine.
Kwa hiyo ukitizama ile mechi Kiufundi Mbeya City walikuwa bora kwenye uzuiaji.
Ndio. Kwa hiyo Kwenye uzuiaji lakini.
Namna ambavyo waliweza Kuna uzuiaji.
Sio kwenye kucheza.
Kuna mechi ya kwanza. Namna ambavyo walikuwa bora.
Alikuwa anazuia, sio kwenye kucheza.
Of course yes, sasa wewe ucheze na Yanga usizuie. Mbeya City acheze na Yanga, kwa nini asizuie? Kwa sababu Yanga kubishana nao na kufunga kwa timu ndogo kama hizi.
Kwa Yanga na ubora mkubwa.
Ubora dhidi ya Mbeya City, Yanga ni bora.
Kwa Simba?
Kwa Simba bado.
Simba bado mara sita mfululizo usemaje ana ubora?
Hivyo. Kwa hiyo ukitizama mechi ya kwanza ambapo alicheza Mbeya City alikuwa kwa tahadhari kubwa. Anazuia wakati huo na press. Anafanya counter attack to press, mashambulizi ya kushtukiza kama kunakuwa kuna ulazima huo. Na wao ukaona dakika zote 90 akawazuia Yanga Afrika kupata nini? Kupata bao. Nikatamani mwendelezo ule ambao waliufanya siku ile kwenye uwanja Sokoine leo iwe mwendelezo. Lakini leo ukitizama Mbeya City tactically, kiufundi ukiangalia ni kama wameingia wamejua kabisa tunafunga bao 5 au 6.
Kwa nini?
Yes, hiyo ni football analysis ambayo mimi naifanya. Kwa sababu ukiangalia ni mipira mingapi au ni mara ngapi wao wamegusa box ya Yanga Afrika, huoni ni mpango kazi gani ambao wamekuja nao kwenye karatasi on paper wakautransform kwenye ground ili uwasaidie wao at least waondoke na draw. Huo ni mpango kazi. Maswali yangu hujiuliza, Yanga Afrika unacheza nayo ambayo ina Pacome, ina Max Nzengeli, ina Duke Abuya, ina Prince Dube yupo kwenye form. Leo unafanyaje mpango wakati ambao hauji kwa press ya watu kwenye paper, lakini pia kwenye pitch unakuja kucheza na mfumo wa pattern ya 4-4-2, mfumo ambao wewe hauwezi kulipa kwa timu kubwa kama Yanga, kwa sababu most of time watakuwa na box lako wanakushambulia, kwa sababu wana watu ambao wanakimbia pembeni, Pacome pembeni, Max pembeni, nao katikati, unanielewa?
Mbona ukiwa mtaji? Mbona mbaya,
Ndio maana mimi naweza kujiuliza swali sasa, kama wewe mpango kati wako wa Mbeya City ulikuwa ni upi? Kuja kutoa draw, kuja kushinda au kufungwa?
Mtaje na Okello, bado mtaje Okello.
Kama huo mpango wote kazi yote haunao, mimi ndio maana nasema kiufundi leo Mbeya City wamekuja wakijua tunafungwa na Yanga. Huo ndio uchambuzi wangu.
Wewe ulitajia uchambuzi, ngoja uchambuzi wake wewe Mo Doctor ulisema kwamba leo Azam nani ya okay. Kuchapia kaida yangu.
Mbeya City.
Ulisema Mbeya City kwamba leo watasuluhu na Dar es Salaam Africans. Lakini mategemeo yako yakawa Kwa nini tofauti uko vipi?
tofauti.
Kwamba uliamini kwamba Yanga alivyosuluhu na kule na Mbeya City nyumbani kwa Mbeya, kwa hiyo tathmini yako yote kaivuta kule, kwa sababu mtu wa bara. Mimi Mzalamu ujue. Mimi Mzalamu.
Dokta
Na mimi niliamini hivyo kwa sababu gani?
Usimlazimishe.
Na kuongezea.
Dokta vipi?
Na kuongezea.
Dokta nini? Mbona mimi mbona unitaji mimi?
Maki. Maki na kuongezea. Umesikia?
Dokta nani?
Na kuongezea.
Dokta. Dokta mimi unaniita Maki.
Na kuongezea.
Dokta nani unamwita dokta?
Maki na kuongezea sasa.
Dokta ana furaha gani?
Sikia. Na kuongezea.
Sisi Yanga tuna goli 6, yeye jana kashinda 3 na furaha.
Na kuongezea.
Wewe una furaha gani sasa hivi?
Mimi sina furaha.
Una?
Sina furaha yote.
Una?
Na sina furaha yote.
Una furaha yote?
Na kuongezea sasa hiyo.
Kaa nyumbani kwako.
Kwa nini niliamini kwamba leo mtadraw? Kwanza ukitizama Mbeya City walikuwa na uwezo mkubwa leo kutokubishana na Yanga Afrika kwa maeneo mengi.
Kama upo.
Kwa sababu wakiingia uwanjani mpango mkakati wao kwanza ilikuwa kuzuia lango.
Kuzuia lango.
Lakini wao wameingia kama vile wanakwenda kutafuta goli kwa Yanga.
Ndio maana Baba anarudia tena. La, uliamini kwamba Yanga fosulu kule ukajua kama huko atasulu tena na Mbeya City.
Ingewezekana kama wangeamua.